Maisha ni magumu haya.
Yeah, man, Masela yo Dominica poro maana TDS pala 5 man, au sio bana?
Niaje brother?
Naona kama mko minute.
Si tuko minute hapa tu hivi.
Minute. Hapo watazamaji, tukiwa na Masela nimekuta katika kijiwe chao wanasema wako minute. Ila sasa sijajua hii camp inaitwaje.
Tumemea.
Mtaa wa tatu hapo.
Mtaa wa tatu, yani street ya tatu.
Kitu ya tatu.
Wanasema panaitwa mtaa wa tatu. Maki hapa kuna watu wanawatazama. Na nimekuja kuwatembelea ili angalau watu wajue hapa hiki kijiwe kinaitwa mtaa wa tatu street, ndo mnachili hapa, si ndio?
Yeah. Ni kikao bwana.
Sasa sisi tuko ni mtaa kwa mtaa, tunaitwa kwamba ni chaneli yetu inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Naona mmepoa sana, shida ni nini au nini mbaya? Kwa sababu nikiwakuta mmepoa hapa, labda kuna kitu mlikuwa mna discuss au kuna kitu mna mafikirio.
Bangi nimekosa bangi tu.
Unajua bila bangi hatuwezi fikiria mengine.
Bangi ndo imekosa. Hebu wasikilize, wanasema wana masela kwamba bangi ndo imekosa. Inamaanisha kwamba wakikoswa bangi hakuna chochote wanachofikiria tofauti na kukoswa
Bangi.
Unanara hapo.
bangi.
Bila bangi hivyo hatuwezi faulu kazi.
Bila bangi hamwezi faulu kazi.
Unaona tukipiga bangi kwanza tunafikiria mambo mengi sana.
Mnasikia wanasema kwamba bila bangi wao hawawezi fikiria chochote, lakini wakipata bangi angalau pafu ile tunaita puff man, hata moja.
Unapiga kazi. Yeah. Unafanya kazi bidii.
Yani hapo inakuwa inaona akionekana hata mtu kidogo akaleta bangi hapa
Yaani tutakuwa sauti tuchangamka, uone hata sasa inakaa kama nimelala.
utachangamka. Sasa tunaweza tukapata msela kidogo man. Kaka, unaweza kuja. Hao masela wako tunaona kwamba wamekaa wamechill man. Huku tuna msela ya safi sana.
Mzee vipi? Niambie.
Safi brother.
Umesikilizia?
Niko fit.
Ndio.
Umetulia?
Niko bangi hapa brother.
Nipe bangi basi.
Inafaa tu niwashie brother.
Niwashie wewe ndio ufanye washie baba.
Wanasema bangi imekosa hapa. Yaani walikuona wewe, walivyokuona wewe kwa kifupi wakajua kwamba watapata angalau puff moja.
Bangi imekosa. Kuna nari nikuwashie tuone.
Mahali hapa brother, hiyo siwezi kosa.
Fanya mpango basi wa nari tumoke hapo.
Sawa brother.
Unasikia, fanya mpango wa nari.
Kuja basi tukae basi.
Karibu brother hapo tunacheza.
Fanya mpango wa nari.
Fanya mpango wa nari tumoke hapo, sawa?
Mshikaji kidogo kaleta kitu. Sasa unajua kijiwe kimepoa sana.
Kwa nini?
Kimepoa na mimi nimekikuta hapa mtangazaji, mimi ni mtangazaji wa mtaa kwa mtaa. Sasa nimekuta wasikaji hapa wamechili, wanasema hiki kitaa kinaitwa mtaa wa tatu.
Wewe uko na kiberiti?
Umeona?
Niwasaidie nini?
Sasa mtaa wa tatu hawana bangi.
Hauna kanjiko?
Hatuna bangi.
Tuna bangi yani.
Hakuna bangi. Sasa tulivyokuona wewe angalau tukivuta, tunaweza hata mimi nikaweka mguu namba 4.
Bangi iko. Ukatulia kabisa. Wacha lete nari tukamoke basi.
Sawa sawa, acha lete nali.
Wacha lete nari.
Tunamsubiria. Hapo umenipata, umenibamba.
Tunamsubiria. Nimekusikilizia.
Shwari.
Sawa sawa. Yep man, sasa tunarudi tena, tulikuwa break fupi kama vile ambavyo hatukuwepo, lakini tumerudi, tumeonekana tena kwa Masela. Wamesema kijiwe cha tatu. Hii ni street ya tatu tunasema, wao wanaita kijiwe cha tatu. Lakini kama unavyoona, kwa sababu bangi ilikuwa imekosa, lakini msela pale mchizi kaipata.
Kabisa babake.
Umeona, kawaokoa. Sasa nataka nisikie furaha yenu kwa watazamaji pale.
Kabisa kabisa. Kama sisi hapa brother tukiwa na bangi hivi tuko na furaha sana
Yeah. Mambo mpicha mpwicha mpwele mpwele mpile mpile, si ndio?
kabisa. Hata kwanza nikipata vizuri kabisa todi naweza chimba kweli huu mtaro kutoka huko mpaka mwisho huko.
Kabisa.
Mpaka mwisho kule. Sawa sawa. Tuko na masela hapa, unaitwa nani kwanza nikupate jina?
Kama mimi
Naitwa Brayo Shizo.
Brayo Shizo kwa game nilikusikia kuna ngoma moja ulitoa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ukiblaze unafanya vizuri. Kama huja blaze hujaweza kufanya vizuri.
Kibrezi.
Masela wangu pale unaitwa nani?
Haiwezekani.
Mimi naitwa Kikurajo babake.
Oh, anaitwa Kikulacho huyu, Kikulacho huyu. Jina kubwa hilo.
Jina kubwa.
Na pale
Buju Banton mwenyewe mtoto wa area.
anaitwa Buju Banton, ya majina tunayopataga kule Ghana, Marekani, Switzerland, Soparana, Intereno,
Yeah. Ndio mimi
Kabisa.
au sio? Ni Mwafrika lakini mzungu mweusi, si ndio?
Kabisa.
kabisa.
Regman. WhatsApp man nimemwona yuko vizuri, kachili, kashapata bangi. Sasa nataka niwaulize swali. Ina maana mnataka kusema kwamba hii bangi kwamba angepita Wajackoyah kama my president, kila kitu nyinyi mngekuwa safi man, si ndio?
Tungetulia. Mambo yangenyooka kabisa.
Sana sana brother.
Masela wanasema Wajackoyah wangemleta akakaa ndani, wao mambo yao yangekuwa safi man.
Mambo
Si ndio?
Kabisa braza.
Kabisa kabisa.
Hebu wape salamu watu kwamba nyinyi bana, waeleze kwamba bila bangi hamchangamki, na hapa wameshaona kwamba mkishapata bangi nyinyi mnachangamka.
Chonjo. Kabisa.
Bangi ni mambo yote braza. Mwenye ananitazama ukiwa hapo braza, mi bangi ni yote bana. Au ni aje braza?
Kama kawaida sasa, kama kawaida, kama dawa, kama bantu, kama vile namna gani vipi, na mimi nasema naweka rap yangu liki atasumana forobachana kiti na topata diki tasapiti na dopa pin kijiwe cha tatu. Hiyo ni rap yangu ya leo, nawaachia kitu. Hawa ni masela rege hawa, wote wanapiga rege, yule anapiga rege, huyu naye anapiga na kitu chake anaweka. Sasa huyu anaitwa Brayo Shizo. Kwa hiyo tunawatambua. Wiki ijayo tena tutawaona kwa kitu kingine kipya. Tutakuja kuwatembelea kwenye kitabu. Yeah, iman, tuwape salamu.
Kabisa.
Tunafunika, tunafunua wakati na kitaa kingine. Asanteni. Mimi naondoka, ila mbaki salama, kijiwe tunakipenda.
Chonjo babake.
Hapo kabisa.